Unajua ni sad sana, naangalianga hivi Jovial na namuonea tu huruma. Do you guys know Jovial is one of the most talented artist tuko nayo East Africa? Kwa mavocals Jovial anakupigia vocals hatari. Eh? Unapigiwa vocals hadi unasikia msisimko wa tako. Unanipata? Jovial kwa vocals msichana anapigaga. Kuna kitu moja Watanzania mkubali mkatae, bila Jovial Miamo haingekuwa Miamo. Hiyo nimesema, bila Jovial Miamo haingekuwa Miamo. Na si ati juu Jovial ni Mkenya, na si ati juu Miamo ili hit Kenya, because mziki yoyote ya Afrika ndo ikuwe kubwa, lazima ikuwe kubwa Kenya. Yoyote Nigeria, South Africa, mziki yoyote ya Afrika ndo ikuwe kubwa, lazima ikuwe kubwa Kenya. Na ndio maana na insist tusapotini wasanii wetu wale wanaweza enda international. Sisi kazi yetu ni kusupport wasanii na kuwapeleka international, na wetu hatuwezi wapeleka international. Hiyo ni shenanigans. Bila Jovial Miamo haingekuwa Miamo, because sauti ya Jovial na ya Mario yani hiyo ni mshasikia zile kolabo za chemistry, kuanzia producer, wasanii, everything kwa hiyo ngoma ilikuanga sawa. Unajua, by the way, sijaijua nani alimix hiyo ngoma, sijui kama ni nani alitengeneza beat na akafanya mixing and mastering. Huyo producer anaitwangaje, eh? Huyo producer anaitwangaje? Huyo producer hadi nadhani ashaproduciaga Willy Paul ngoma fulani ile ngoma ya Baby Shark, eh? Sijui kama yeye ndo alifanya mixing and mastering. Juu TZ uzuri yao wanapatianga producer mmoja afanye track, mwingine afanye mixing and mastering. Sijui, siwezi sikia hiyo ngoma sahi, but Jovial ni matari. Haya, tutokeni hapo, twendeni kwa Jeraha. Subiri nione maneno naliuguza, na, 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 nipe likizo, eh? Apewe likizo. Tunajua Jeraha ilijengwa na Jovial. Otile aliblunder, Otile aliblunder kuto kusign. Yani Otile angekuwa na akili timamu angesign, angepatia Jovial contract ingine hatari, alafu apatie Lexsil contract ingine hatari. Sasa hiyo Otile angekuwa mkubwa sana Kenya, because hao ni wasanii wawili sawa, different. Alafu jua ni ngumu sana upate mtu amepata msanii mwanaume ule anaweza imba na msanii mwanamke ule anaweza imba. Jua hawa ni wasanii wawili, wote ni hatari, wote wanaimba vitofauti. Nikiwaambiaga si about hata kuwa msanii ama about kwa kitu yoyote. Pombe inaharibingi mtu, pombe inafanyanga mtu akose direction. Alafu mi husema kitu moja, kama unakunywa pombe na unatumia hizi vitu, make sure umejisurround na watu wako sober. Unanipata? Hiyo ndo kitu inamaliza Wakadinali. Wote ni walevi, wote ni wavuta bangi, si Wakadinali peke yake. 95% ya wasanii wa Kenya, hiyo ndo kitu imewamaliza: pombe, jaba na bangi. Because kama unatumia hizi vitu na kwa timu yako kuna mtu ako sober, atakwambia, "Bro, hapana, tusifanye hivi, tufanye hivi." Point ingine ataweza, unajua kama uko na mtu ule umeandika na ako sober, ataweza kuchallenge opinion yako kwa matter zingine. Lakini unapata wasanii 99 tena 95% wa Kenya manager wao ni mabeste zao. Sasa manager best yako atakwambiaje hapana? Ni next to impossible. Unanipata? So Otis uliblunder. Haya, rudini nyuma muangalie zile ngoma zote hiyo era Jovial alifanya na Otis. Angalieni zile ngoma zote hiyo wakati Jovial alifanya na Otis, zote ni kali. Lakini najua pia nyinyi mmekuwa mkijiuliza Jovial alipotea tu hivi kap kidogo kidogo, mkiona Jovial sijui trending, sijui chali yake nini. Mi hadi mimi nilianza kushangaa, hey, kwani huyu dem rada yake ni gani? Jovial ana trend na reasons wrong.
Unanipata? Kama msanii trend juu ya vitu za mziki. Kama msanii ukitrend juu ya kitu yote inahusu mziki, uko sawa. Lakini sijui Jovial baby, sijui chali yake, sijui nini, eh? Yaani ni vitu zingine sad sad. Na mimi nikaanza kujiuliza shida huyu msichana iko wapi? Unaget? Nikagundua kasichana kanakula jaba. Ni sad. Kuna vitu hata wasichana wafai kutumia. Career ya Jovial imeisha juu ya jaba, ketepa, mogoka. Msichana, mogoka na chingiri. Ah. Kazi ya Jovial ni kuzunguka. Nikakuja nikafuatilia sasa. Kazi ya Jovial anaitwa kwa hii studio. Ah, Jovial kuja kwa hii studio uimbe. So unajua mtu anafungua studio anaita Jovial, Jovial anapatiwa contract, atasaidiwa kwa hii studio mziki yake. So unajua anaimba ndio hii studio pia ihit. Jovial anapatiwa do. Pesa inaenda kwa jaba na machingiri. Jovial anakuja studio hata hezi imba because wanashinda tu ni kushikisha na wako machingiri. Jovial, mimi nakuomba wacha mogoka. Wacha mogoka Jovial. Alafu niliona Jovial akona mtoi. Kuangalia huyo baby daddy, I think ni huyo chali. Huyo chali nishaimuona mahali na Jovial kwa club fulani. Ayaya, mimi siwezi penda kwa chali kama huyo. Haezi ambia Jovial siet. Inakaa hata labda utapata Jovial ndo analipa vitu zote because mimi nawaambia Jovial alikuwa anaongeleshwa na chali fulani ako hapo. Hiyo tulikuwa hapo tu kwa club. Na ukiona vile Jovial anaongeleshwa huyo chali na chali ya Jovial ako hapo. Amenyamaza tu hivi, hana say. Hadi saa ya kuenda huyo chali bado alikuwa na ni kama anakatia Jovial. Jovial anaambia chali yake amshikie bag atembee mbele kidogo anakuja. Eh, ni sad. Mihadarati inaharibu wasanii wetu. Wasanii tafadhali wacheni mihadarati. Nikisemanga hapa vitu zingine mnaona naongea ufala, lakini angalieni talent kaya Jovial imepotelea ketepa. Jovial anakulanga jaba, kwa nini siri? Si anakulaga? Sidanganyi. The moment unakula jaba inafanyaga unafikiria vitu haziko. Jaba pia ukuanga na tabia saa ile kanashika unaanza kublame watu juu ya shida zako. Because niambieni ni nini inaweza fanya career ya Jovial iishe hivyo? Mi nikashangaa ni hadi huyo mwanaume saa hii ako tu na Jovial hivi, huyo ndo ataachwa kifedule sana. Hata afadhali DJ Bones. DJ Bones ametoka hapo na hajatoka na mtoto, unanipata? Because hiyo ya Jovial itaisha tu hivyo. Na get DJ Bones hapo amecheza pro sana. Na get amesimama. Ukiona hivyo vile sijafurahia vile Kamene amekuja kuongea huku nje juu ya DJ Bones. Najua hiyo ni ufala sana Kamene amefanya. Hata kama mlikosana na mtu na mmeishi na mtu hizo miaka zote, mbona ukuje uongee juu yake vibaya huku nje? Una get? DJ Bones kitu inafanya na muheshimu. Mimi nawaambia between Kamene na DJ Bones utapata Kamene alijaribu kuletea DJ Bones madharau na DJ Bones akakataa. Unajua because Kamene mnafaa kumjua ni mbosi. Lakini ule ako na Jovial, ule Jovial anamwambia ruka. Anauliza Jovial niruke hadi wapi? Mimi nataka kuambia Jovial, tunakupenda kama Wakenya na tunajua uko na potential ya kupeleka mziki yetu mbali. Tafadhali Jovial, punguza starehe za dunia. Biblia inasema what will a man gain akipata vitu za dunia na lose vitu za mbinguni? Jovial, angalia career yako imeisha chakara, una trend juu ya mimba, juu ya kuzaa. Mi hata nashangaa hizo ni story gani Jovial anatupigia zile alikuanga mama fua. Na Jovial vile mziki sahii inakuwa ngumu, kuna hadi AI. Power of the tongue. Unaweza rudia tu hiyo kazi. Chunga sana. Because hata angalieni, mimi mwambia msiseme wewe unaongelea vibaya madem. Kama we ni mdem na we ni msanii, unafaa kukaa kama msanii. Niliangalia Jovial juzi. Hey, Jovial anakaa beseni ya kuoshea mtoto. Nasema tu ukweli. Career ya Jovial, ngoma ya mwisho ya Jovial Boy ni ya lini?
Hizi ni vitu tu facts, unajua. Ngoma ya mwisho ya Jovial poa ni ya lini? Hata kuimba tuwezi pimanisha Jovial na Nadia. Nadia anakuanga na bidii na anakuanga sober. Ngoma ya mwisho ya Jovial mulisikia ni lini? But nikisema hizi vitu mnasema mimi ni mtiaji au mimi nini. Badala instead endeni kwa comments za huyu msanii mumwambie we want you back, we want to listen to your music, please stop using drugs, please stop using ketepa, please stop drinking alcohol. Alafu kwanza msichana anakunywa makali bana. Jovial, we need you. Sawa, hiyo ndo kitu tu mimi naweza sema. Na kama we ni fan wa Jovial, anza kuombea Jovial, sawa? Anza kumwambia ajaribu apunguze, because hiyo ni talent tu imeenda hivyo. Mnaweza hata angalieni South Africa vile inatoa wasanii Tyla, yani kila nchi unasikia msanii ametoka, lakini Kenya yani ni sad sana. Wanaume wa Kenya wameinfluence hadi mademu, unanipata? Mademu wetu wameingilia mihadarati, ni sad. Na mimi sijui yani Jovial ulikuwa unashinda na machokora wagani hao, wasichana wagani wa kifedule walikuonyesha hivyo? Because Jovial umezunguka studio, tukisema ukweli, Jovial umezunguka studio ngapi hii Kenya? Zote zinakupatia contract. Na imagine unapatiwa contract, unapatiwa kama ngiriso tatu. Hiyo ni studio moja, hiyo ni pesa mingi sana. Jovial bado anatumia hizi ma online cabs. Jovial anatumia online cabs. Unajua si mbaya kutumia online cab, lakini kuna mali ukishafika change vitu mob. Angalieni hata nini, kuna watu wengi sana Jovial amewashinda na talent Tanzania, lakini kwa nini hao watu wanalipwa show pesa mingi? Hao watu ukiangalia bado wako relevant, ni vile tu wanajibeba. Hawezi eka hapa ni Mtanzania ule msichana ule alioa nani Billnass. Hawezi eka hapa Billnass, oh, bibi ya Billnass anaitwanga nani huyo? Nandy. Hawezi eka hapa Nandy na uweke Jovial. Jovial ako na vocals, Jovial ako na sauti. Sauti ya Nandy akiimba sana inaweza kukubo. Jovial anaweza change sauti, lakini kitu ana change ni tools za kushikishia. Leo kama alishikisha na njugu, kesho atashikisha na Big G. Leo kama alikunywa chingiri na Coke, kesho atakunywa chingiri na Sprite. Serikali inafaa iangalie sana hii mambo ya jaba. Mi nawaambia kwanza, na nilishasema hii kitu na narudia, hiyo place yote inauzwa mogoka inafaa ichomwe. Unanipata? Inaharibu wasanii na inaharibu mayouth. Nyie mnafikiri kwa nini Kenya creative yetu iko chini na tuko na watu wako na potential? Nyie mliona ile siku Speed alikuja, hao vijana wote wote ni watu wengine ma content creators, yani ni watu wengi sana, lakini ukiangalia shida ni jaba. Mi kwanza hata hiyo mambo ya watu wengine tunyamaze kwanza, tuangalieni wale ma youth wale wako kwa entertainment, tuangalieni watu wetu wakali wale wako kwa entertainment na wamepotea kwa jaba. Ni sad, nanipata, ni sad sana eh. Mimi sina hata mambo mingi, mi Jovial nakuambia tu eh. Mziki yako imeenda chini, saa hii kuna AI. Uzuri mimi kitu nakutambulia Jovial, uko na bidii. Hata hii mambo ya mziki ikikataa, unaweza rudia tu ile kazi yako ya kufua, unanipata, which ni poa. Saa hii utalipwa pesa mingi because mtu atasema nakuja kufuliwa na Jovial. Mm. Alafu kwanza mimi nilisikia ati Jovial anafanya hiyo kazi ya kufua, alikuwa anafanya hiyo kazi ya kufua. Nikajiuliza, unajua kuna wale ukisikia huyu alikuwa anafua, hakuwa anafua peke yake. Alikuwa anafua na vitu zingine akifanya huko, unanipata, kwa nyumba, msifikirie vitu chafu chafu. Alikuwa anafua, anaosha vyombo, anatandika kitanda, unanipata, anaosha choo, because ni ngumu sana uite mama fua na afue peke yake. Kuna vitu zingine extra extra. Wajanja si mnajua? Mm. Ah, ni sad sana. Hii mogoka, hii mogoka, hii mogoka na complain ikijua mogoka every day. Serikali, Watu creative, wasanii wanapotea juu ya hii mogoka. The government should do something. Nyi mnafikiri tutapata tena? Eh, tunaweza pata. Tunaweza pata because naamini hii Kenya si Jovial ako na talent peke yake. So in fact nafaa kusema wasichana wadogo, upcoming musicians, vitu mbili mnafaa kukaa mbali nazo: jaba na drugs na wanaume. Unanipata? Wale tu watakupoteza because hata mziki ya Jovial kwenda chini, kitu imechangia ni huyo mwanaume. Najua msichana tu uko na talent alafu unaenda unakutana na mwanaume mlevi, mwanaume confused, of course atakumisuse ama anadanganya majamaa, eh? Jovial ako na talent lakini angekuwa na chali ule ako na akili, because hata hiyo siku nikiangalia huyo chali alikuwa anajaribu kukatia Jovial. Chali ya Jovial pia ni mlevi. Mi naona hadi huyo mtu huyu huruma because baba ni mlevi, mama ni mlevi. Sasa hiyo ni maisha gani? Kusema tu kweli, life moja pathetic. We unakunywa, mimi nakunywa, na tunaweza ona hizo relationship kama hizo. Angalieni Baha na Georgina. Mimi siwezi kuwa surprise nikisikia ati Jovial atakuwa single mother because ya vitu vile unajua, unaangalia vile maisha ya mtu inaenda. Hakuna, mimi namwambia mtu yoyote ashailea mtoto wako na akili na ni msichana na anatumia drugs.